Huwezi kujisikia furaha, basi mimi nina furaha itokayo kwako. Hawa vijana wetu, tazama kwanza, namba moja, wamekuwa kiunganishi. Kwa hiyo wazazi wa kule na wazazi wa hapa wote tumekuwa kitu. Jamani, Mungu tumpe nini? Jamani, hii mikono yetu sisi wazazi ilikuwa imelala. Sasa ni yote mliokusanyika katika ukumbi huu, mmetuinua mikono yetu ili uweze kuonekana. Mbarikiwe sana, mbarikiwe watoto. Safari inapoanza kuna wakati mwingine inakuwa taabu. Safari kwa vyovyote lazima ukifika kule itakuwa na kona, itanyoka, itafanya nini. Jambo kubwa ukitaka yote yanyoke, yako ndani ya Yesu tu. Wapendwa, mimi ninawapongeza sana, hongereni sana, mkisindikizwa na neno moja linalotoka katika kitabu cha Mithali. Mithali anasema, mwanangu, uyakumbuke mafundisho yangu na uvishike amri zangu, nayo yatakupa maisha marefu na baraka kwa wingi. Utii na uaminifu uvifunge shingoni mwako, halafu viandike ndani ya moyo wako. Umtegemee Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako wewe mwenyewe. Wanaomtegemea Mwenyezi Mungu lazima hata kama wamelala chini, yeye anawainua. Vijana wangu, sina mengi ya kusema. Mafundisho mmepata, nyumba zenyewe mlizotoka, uongo mbaya. Utashuhudia wewe mwenyewe. Ni siku gani bila ibada? Ni siku gani bila sala? Ni siku gani bila kulala kifudifudi na kujipiga kifuani kwa ajili ya kuomba huruma ya Mungu itutangulie, itulinde, itujenge, ituletee maisha mema? Jamani, kuwaona kama hivi mlivyo ni maisha mema, sio maisha mema? Yanapendeza, hayapendezi? Mungu wetu ni mwema. Piga makofi na Mungu wetu ni mwema. Kwa sababu wapendwa, ninapokwenda kumaliza, ninapokuwa ninatazama huku nikiangalia kule, ninasema ee Mungu, nikupe nini? Umenitendea makuu na jina lako ni takatifu. Haya machache yanatosha kuwapongeza vijana wetu. Mbarikiwe sana, songeni mbele. Kama mtoto wetu yu wa kiume tunamfahamu mpaka huko aliko, anaitwa mwenyekiti wa kanda ya jumuiya. Huyu hapa, masomo yake yote aliyosoma mpaka kufika hiyo elimu ya juu, huyu akiwa anatumika kama kiongozi wa mambo ya kiroho. Leo mambo ya kiroho yanaendelea kumfuata. Wapendwa, mbarikiwe sana. Hizo ni sala zenu mtoto. Haleluya.